الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال: ولا تكفير بشيء من الذنوب، إنما الكفر في ترك الخمس التي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت. Hakuna kukufurisha mtu kwa jambo lolote katika madhambi isipokuwa ukafiri uko katika kuacha sala tano ambazo Mtume صلى الله عليه وسلم anasema umejengewa Uislamu kwa nguzo tano: shahadati an la ilaha illa Allah, kukiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, na kukiri kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa iqami salah, na kusimamisha sala, wa itai zakah, na kutoa zaka, wa saumi ramadhana, na kufunga Ramadhan, wa haji albayt, na kukusudia alkaaba kwa ajili ya ibada. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qala fa amma thalathun minha fala yunadharu tarikuhu, ama mambo matatu katika nguzo hizo hajadiliwi mwenye kuacha. Man lam yashhad wa lam yusalli wa lam yasum, ambaye hajakiri shahada hizi mbili na ambaye hajasali na hajafunga. Liannahu la yuakharu shay'un min hadha an waqtihi, kwa sababu halicheleweshi jambo lolote katika hii na wakati wake. Jambo la shahada mbili na la kusali na la kufunga, la yuakharu shay'un min hadha an waqtihi, halicheleweshi jambo katika hii na wakati wake. Wala yujzi'u min qada man qadahu, wala yujzi'u man qadahu ba'da tafritihi fihi amidan an waqtihi, haimtoshelezi yule mwenye kulipa. Wala yujzi'u man qadahu ba'da tafritihi fihi, asema hamtoshelezi atakayelipa baada ya uzembe wake katika jambo hilo, amidan, hali ya kukusudia, an waktihi, kulitoa katika wakati wake. Kama mtu ameacha sala kwa makusudi, ameacha kufunga kwa makusudi bila udhuru yoyote, huyo hawezi kulipa saumu hiyo. Ndio wala yujzi man qallahu ba'da tafritihi fihi amidan an waqtihi, ameiacha sala akaiacha mpaka wakati wake kumalizika kwa makusudi bila udhuru wote, hataweza kuilipa. Hata akilipa haimtoshelezi. Qala fa amma zakatu famata ma addaha ajza'at anhu, ama zaka popote atakapoitoa itamtosheleza. Wakana athiman fil habsi, atakuwa ni mwenye kupata madhambi kwa ile kuizuia zaka. Hakuna shaka kwamba mtu anayefanya dhambi kubwa ya kuacha kama hivyo sala, ya kuacha saum bila udhuru, ni lazima atubie, lazima atubie ndio aifanye sala hiyo ailipe. Lakini akiilipa tu na ameiacha kwa makusudi, kulipa kwake huko hakutamtosheleza. Lazima atubie kwamba hatarudia tena, masharti ya toba yakamilike, ndio aanze kuilipa sasa na kuendelea na kusali. Lakini kuacha sala bila udhuru, kuacha saum bila ya udhuru, hiyo ni kwamba hata akilipa haitakubaliwa. Wa amma alhajju faman wajaba alayhi wa wajada sabila ilayhi wajaba alayhi, ama haji ambaye imewajibika juu yake haji akapata njia ya kuendea, yani chakula, matumizi ya kule na safari, mnyama wake au tiketi ya ndege, huyo ndio wajaba alayhi. Wa wajada sabila ilayhi, akapata njia ya kufikia kule Makka, wajaba alayhi, huyu itamwajibikia haji. Wala yajibu alayhi fi amihi dhalika hatta la yakuna lahu minhu buddun, Wala yajibu alayhi fi amihi dhalik, haitamwajibikia katika mwaka wake huo, hatta la yakuna lahu minhu buddun, mpaka iwe hana budi nayo, mpaka iwe hana budi nayo. Hapo lazima akaitekeleze ibada hiyo baada ya kukamilisha uwezo wake wa mambo yote. Mata addahu kana muaddiyan, popote atakapoitekeleza akaitekeleza ibada hii ya haji, anakuwa tayari ni mwenye mtekelezaji wa haji. Wala yakun athiman fi ta'khirihi idha addahu, hawi ni mwenye madhambi katika kuichelesha kwake atakapoitekeleza. Kama kana athiman fi zaka, kama alivyokuwa ni mwenye kupata dhambi katika zaka. Walam yakun athiman fi ta'khirihi idha addahu, na hawi ni mwenye kupata madhambi katika kuichelewesha hiyo haji akiitekeleza. Kama kana athiman fi zaka, kama alivyokuwa ni mwenye kupata madhambi katika zaka akiichelewesha zaka. Lianna zakata haqqun lilmuslimina masakin, sababu zaka ni haki ya Waislamu maskini. Zaka ni haki ya Waislamu maskini. Akichelewesha ni kwamba anawadhalilisha wale wahitaji wa zaka. Lakini haji ni haki ya Allah azza wa jalla, akiichelewesha hana madhambi. Lianna zakata haqqun lilmuslimina masakina, zaka ni haki ya Waislamu maskini. Habasahu alaihim, amewazuilia zaka hiyo, badala ya kuwapa akawachelewesha bila udhuru, hapo ana madhambi kwa sababu ni haki ya Waislamu wenzake wasio na uwezo. Lakini haji ni haki ya Allah, kwa hiyo hata akiichelewesha, akija akiitekeleza, hana madhambi ya kuichelewesha. Sawa sawa. Qala habasahu alaihim fakana athiman hatta wasala ilaihim, anakuwa ni mwenye madhambi mpaka inapowafikia hiyo zaka. Hatta wasala ilaihim, mpaka akiwafikia kwao tayari amewachelewesha na kuwadhalilisha Waislamu wale maskini ambao walikuwa wanahitaji zaka yake. Wa amma alhajju fakana fima bainahu wa baina rabbih, ama haji hii inakuwa ni baina yake na baina ya Mola wake. Idha addahu faqad adda, akiitekeleza haji ndiyo ametekeleza. Fima bainahu wa baina rabbi. Wa in huwa mata, akiwa amefariki, wa huwa wajidun mustati'un wa lam yahujja, na huku ni mwenye kupata uwezo ni muweza kufanya haji, wa lam yahujja, na haja hiji mpaka akafariki. Saala raj'ata ila dunya an yahujja, ataomba kurejea duniani ili akafanye haji. Huyu aliyekufa na alikuwa na uwezo wa kufanya haji lakini hajakwenda, huyu ataomba kurejea duniani ili akafanye haji. Wayajibu ala ahlihi au wayajibu li ahlihi an yahujju anhu, ni lazima kwa jamaa zake wakamfanyie haji huyo ambaye ana uwezo, sababu ni deni la Allah, lazima mali yake itengwe kabla haijarithiwa, akafanyiwe haji yule aliyekuwa na uwezo na hajakwenda kufanya haji. Wayajibu li ahlihi an yahujju anhu, ni lazima kwa ahli zake, jamaa zake wamfanyie haji huyo. Wanarju an yakuna dhalika muaddiyan anhu, tunatarajia kuwa haji hiyo aliyohijiwa ni yenye kumtekelezea, inakuwa tayari amekuwa ni mwenye kufanya haji kama aliye hai. Wanarju an yakuna dhalika muaddiyan anhu, tunatarajia kuwa hilo la kumhijia la kumfanyia haji ni lenye kumtekelezea haji yake. Kama lau kana alayhi dainun faqudhiya anhu ba'da mautihi, kama lau angekuwa na deni akalipiwa deni lake, pia inakuwa tayari imeshatosheleza kumlipia. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa المجلد السابع صفحة 2 بعد 300: وقد اتفق المسلمون على أنه من لم يأتي بالشهادتين فهو كافر.
Waislamu wamewafikiana kwamba asiyeleta shahada mbili, asiyetamka shahada mbili, huyo ni kafiri. Wa amma al-a'malu al-arba'a fakhtalafu fi takfiri tarikiha, ama amali nne, nguzo zile nne zilizobakia za Uislamu, wamekhtalifiana Waislamu kumkufurisha mwenye kuziwacha. Nguzo nne zilizobaki, sala, saumu, zaka, haji. Hapo maulama wamekhtalifiana kwa mwenye kuacha nguzo hizo, je, anakufuru au vipi? Wa nahnu idha qulna ahlu sunna muttafiquna ala annahu la yakfuru bidhambi fa innahu nuridu bihi almaasi. Asema sisi tunaposema kwamba ahlu sunna ni wenye kuwafikiana kutomkufurisha mtu kwa dhambi, fa inna ma nuridu bihi almaasi, tunakusudia kwa hilo maasia kazina washurbi. Huyu hakufurishi, aliyefanya zinaa akanywa tembo hakufurishwi. Wa amma hadhihi almabani, ama nguzo hizi nyingine, fa fi takfiri tarikiha nizaa'un mashhur, katika kumkufurisha mwenye kuziwacha kuna ikhtilafu ambao ni mashuhur, imetangaa kwa Waislamu kumkufurisha mwenye kuacha sala au kumkufurisha mwenye kuacha zaka, kutoa zaka, au mwenye kuacha saumu na haji. Wa an Ahmad fi dhalika nizaa, na kwa Imamu Ahmad katika hilo kuna nizaa, kuna ikhtilaf. Wa ihda riwayati anhu innahu yakfuru man taraka wahidatan minha, moja katika riwaya zake Imamu Ahmad ni kwamba anakufuru mwenye kuacha moja katika nguzo hizi nne. Mwenye kuacha moja anakufuru. Wa huwa ikhtiyaru Abi Bakrin wa taifatin min ashabi Malik kabni Habib. Hiyo pia ni chaguo la Abu Bakar na kundi la wafuasi wa Imam Malik kabni Habib. Wa anhu riwayatun thaniya, pia imepokewa kwa Imam Ahmad riwaya nyingine, mapokezi mengine ya pili, la yakfuru illa bitarki salati wazakati faqat, hakufuru mtu isipokuwa kwa kuacha sala na zaka peke yake. Ni kwamba akiacha saumu na haji hakufuru. Wa riwayatun thalitha, mapokezi matatu ya Imam Ahmad, la yakfuru illa bitarki salati wazaka, hakufuru mtu isipokuwa kwa kuacha sala na zaka. Idha qatala al-imama alaiha, akipigana na kiongozi kwa mambo hayo, kama wale waliopigana na Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, wale waliokataa kutoa zaka, ikawa vita baina yao na baina ya masahaba. Kwa hiyo la yakfuru illa bitarki salati wa zakah idha qatala al-imama alaiha, akipigana na kiongozi kwa kuacha huko. Warabia, mapokezi mengine ya nne, la yakfuru illa bitarki sala, hakufuru mtu isipokuwa kwa kuacha sala peke yake. Wa khamisa, la yakfuru bitarki shay'in minhunna. Riwaya tano Imam Ahmad, hakufuru mtu kwa kuacha jambo lolote katika hayo. Wa hadhi aqwalun ma'rufatun lisalaf, hizi ni kauli ambazo ni maarufa kwa salaf radhiyallahu ta'ala anhum. Tumefahamiana kwa riwaya zote hizi za Imam Ahmad. Ya tano, la yakfuru bitarki shay'in minhunna, hakufuru mtu kwa kuacha jambo lolote katika haya manne: sala, zaka, saumu, haji. Tumefahamu? Kwa tusikufurishe Waislamu, maadam riwaya hii ipo na ni kauli ya baadhi ya maulama, si kwamba twamkufurisha kila mwenye kuacha saumu, kila mwenye kuacha sala. Hapana, sivyo, sio hivyo.
Yaani yule ameacha kwa uzembe, kuacha kwa
Ni kwamba akiacha kwa kukanusha kwamba sala si wajibu, hapo ni kafiri moja kwa moja. Hapo hakuna ikhtilafu baina ya maulama kwamba sala si lazima.
Huyu sasa ni kafiri. Lakini kawacha kwa uvimbu wake, kawacha kwa uzembe wake, hakufurishi maadamu anaitakidi kwamba sala ni wajiba na atakwenda kuadhibiwa kwa kuacha sala. Naam. Qala wa fi i'tiqadi Abi Thawr إبراهيم بن خالد المتوفى سنة 40 بعد 200 من الهجرة أرسل إليه رجل من آل خراسان بكتاب، alimpelekea mtu mmoja katika watu wa Khurasan kwa kitab, wafihi wasaaltu yukhalladu fi nnari ahadun min ahli tauhid, je, atawekwa milele motoni yoyote katika watu wa tauhid? Saaltu yukhalladu fi nnari ahadun min ahli tauhid walladhi indana an naqul la yukhalladu muwahhidun fi nnar, walladhi indana madhehebu tulionayo ni kusema la yukhalladu muwahhidun fi nnar, hawekwi milele motoni mtu wa tauhidi. La yukhalladu muwahhidun fi nnar, hawekwi milele motoni mtu wa tauhidi. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في مجموع الفتاوى المجلد السابع صفحة 70 بعد 600 إلى 71 بعد 600: الناس في الفاسق من أهل الملة، watu kuhusu huyu asi katika Waislamu, mithla zani wasariq washarib wa nahwihim thalathatu aqsam, watu wamegawanyika sehemu tatu kwa hawa watu wa maasi, mzinifu, mwizi, mnywaji tembo. Thalathatu aqsam, tarafaini wa wasatun, kuna pande mbili na iliyo kati na kati. Ahadu tarafaini annahu laysa bimu'minin biwajhin min alwujuh, moja katika hizo pande mbili ni kwamba huyo mzinifu na mwizi na mnywaji tembo, huyu si mu'min kwa njia yoyote, sio muislamu. Wala yadkhulu fi umumi alahkam almutaalliqati bismi aliman, haingii katika kuenea kwa hukumu zinazohusiana na jina la iman, huyo haingii kabisa. Hii ni taraf moja, si mu'min na haingii katika hukumu zote zinazohusiana na Waislamu, hukumu za kuswaliwa, za kuzikwa katika maziara ya Waislamu, huyo haingii. Thumma min haulai man yaqul huwa kafir, kisha katika hawa kuna wanaosema huyo ni kafiri, huyo kali yahudi wa nasrani, ni kafiri kama myahudi na mkristo huo. Wa huwa qaulul khawarij, hiyo ni kauli ya makhawarij, hiyo ni kauli ya makhawarij hiyo. Wa minhum man yaqul, na kuna katika Waislamu wanaosema nunziluhu manzilatan baina almanzilataini, tunamweka huyo katika daraja iliyo baina ya daraja mbili huyu. Wa hiya manzilatul fasik, tunamweka katika daraja ya fasik asi, walaysa huwa bimu'min wala kafir, si muislamu wala si kafiri. Ndio manzila baina almanzilataini, si muislamu huyo wala si kafiri. Wa humul mu'tazila, hao ni mu'tazila wenye itikadi hiyo. Wa haulai yaqulun inna ahla alkabairi yukhalladuna fi nnar, hao mu'tazila wanasema watu wenye madhambi makubwa, waislamu wenye madhambi makubwa watawekwa milele motoni. Hawa itikadi yao kama makhawariji. Mu'tazila ni sawa na makhawariji katika kumweka milele motoni mwenye madhambi makubwa katika watu wa tauhidi. Wa inna ahadan minhum la yakhruju minha, na hakika yoyote katika wao hatatoka milele, hatatoka motoni. Itikadi yao hiyo ni kwamba hao watu wa kabair hakuna yoyote atakayetoka motoni, ni milele motoni. Wa hadha min maqalati ahli albid'a, hii ni katika makala na maneno ya watu wa bid'a, allati dalla alkitabu was-sunna wa ijma'u as-sahaba wattabi'ina lahum biihsanin ala khilafiha, ambapo Qur'ani na hadithi na itifaki ya masahaba na tabi'in wenye kuwafuatia kwa wema, vyote hivyo viko kinyume chao, kinyume cha kauli zao hizo. Allati dalla alkitabu was-sunna wa ijma'u as-sahaba wat-tabi'in lahum biihsan ala khilafi Maqalati haulai ahli albid'a. Qur'ani na hadithi na itifaki ya masahaba na tabi'in iko kinyume na maneno yao hawa watu wa bid'a. Qala Allahu ta'ala, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, ikiwa makundi mawili ya Waislamu yanapigana, fanyeni sulhi baina yao. Mtume Allah amewaita mu'minin. Innamal mu'minuna ikhwa, ila qawlihi innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Fasammahum mu'minin, Allah amewaita ni mu'minin hawa. Waja'alahum ikhwatan ma'a liqtitali wa baghi ba'dihim ala ba'd. Allah amewaita ni waumini na akawafanya ni ndugu pamoja na kupigana kwao na baadhi yao kuwadhulumu wengine. Hivyo hivyo Allah amewaita ni waumini na kusema innamal mu'minuna ikhwa, hajasema ni makafiri. Waqala Allah Ta'ala, fatahriru raqabatin mu'mina, ni kuacha huru mtumwa aliye Muislamu. Walau a'taka mudhniban ajzaa itquhu biijma'i ulama, lau alimwacha huru mtumwa mwenye madhambi inamtosheleza hiyo kumwacha huru kwa itifaki ya maulama. Walihadha yaqulu ulamau salaf fi almuqaddimat الاعتقادية la nukaffiru ahadan min ahli alqibla bidhanbin, hatumkufurishi yoyote katika Waislamu kwa dhambi yoyote. Wala nukhrijuhu min alislami bi'amal, wala hatumtoi katika Uislamu kwa amal, hatumtoi. Waqad thabata zina والسرقة وشرب الخمر على أناس في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. Imethubutu zina, wizi, kunywa tembo katika watu wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imethubutu hivyo, Mtume haja wakufurisha. Kala walam yahkum fihim hukma man kafara, Mtume haja wahukumu hao hukumu ya aliyekufuru, hajasema hawa ni kama Mayahudi kama Wakristo. Wala qata'a almuwalata bainahum wa baina almuslimin, wala hajakata ile muwala, ile upendo na nusra baina yao na baina ya Waislamu, hajawakata, hajawafanyia albara. Bal jalada hadha wa qata'a hadha, bali alimpiga fimbo huyu mlevi, akamkata mkono mwizi huyu, akampiga rajmu yule mzinifu. Wa huwa fi dhalika yastaghfiru lahum, na yeye katika hayo yote anawaombea maghfira. Mtume yastaghfiru lahum, anawaombea maghfira hao waliokuwa usaa. Wayaqulu la takunu a'wana shaitan ala akhikum, anawaambia masahaba, msiwe ni wasaidizi wa shetani kwa ndugu yenu huyu mlevi au ndugu yenu huyu mwizi au mzinifu. La takunu a'wana shaitan ala akhikum, msiwe ni wasaidizi wa shetani kwa huyu ndugu yenu, mkamkata mkamtenga. Bado ni ndugu yenu huyu Muislamu, maasi ya hayo hayajamtoa katika Uislamu. Wa ahkamu lislami kulluha murattabatun ala hadha al-asli, nguo hukumu za Uislamu zote zinapangika kwa asli hii, msingi huu. La takunu awana shaitan ala akhikum. At-tarafu athani, upande wa pili, qawlu man qala, qawlu man yaqul imanuhum baqin kama kana lam yanqus. Upande wa pili unasema kauli hizi, upande wa pili unasema ni kauli anayesema Uislamu wao unabakia, imani yao inabakia watu wa maasiya, kama kana lam yanqus, kama ambavyo haijapungua, inabakia vile vile, hata akizini, hata akifanya jambo gani la maasiya, imani yao inabakia. Binaan ala anna al-imana huwa mujarradu at-tasdiq wal-i'tiqadi al-jazim. Hii ni kuzingatia na kujengea kwamba imani ni mujarrad ya kusadiki tu moyoni na itikadi ile ya uhakika, wa huwa lam yataghayyar, na huyo bado hajabadilika lolote. Wa innama naqasat shara'i'u al-islam, isipokuwa zimepungua sheria za Uislamu. Hiyo ni kauli, wa huwa kaulu al-murji'ah wal-jahamiyya. Hiyo ni kauli ya murji'a na jahamiyya.
Moja viwili katika vikundi vilivyopotea. Murji'a na Jahmia wanasema hivyo kwamba imani yake haijapungua huyo aliyezini au aliyeiba au mlevi, imani yake iko pale pale. Itikadi potofu ya hawa Murji'a na Jahmia. Waman salaka sabilahum, na aliyefuata mrengo wao na njia yao, pia wanasema itikadi hiyo ni potofu, ni itikadi ya makosa, itikadi isiyo na dalili yoyote katika Qur'ani wala Sunna. Wa huwa aidan qawlun mukhalifun lilkitabi was-sunna wa ijma'i as-sabiqin wat-tabi'in lahum biihsan. Kauli hiyo pia ina khalif Qur'ani na hadithi na ijtimai na itifaki ya waliotangulia na pia wenye kuwafuatia hao salaf kwa wema. Kwa kauli hizi zote si za sawa, eh? Kauli hizi zote zilizosemwa sio za sawa. Kauli ya Khawarij na Mu'tazila, kauli ya Murji'a na Jahmia, zote ni kauli ambazo sio za sawa. Yani makhawarij wanamkufurisha huyo mwenye mzinifu, mwenye kufanya dhambi yote kubwa, mzinifu, mwizi, mnywaji tembo. Makhawarij wanamkufurisha ni kafiri kama Myahudi, ni kafiri kama Mkristo, hana Uislamu wowote. Makhawarij wana itikadi hiyo. Mwenye kufanya dhambi kubwa yoyote, mlevi, mzinifu, huu ni kafiri kabisa, kama ukafiri wa kina Johnson na kina Margaret sijui nani huko. Mnaelewa? Ndio maana makhawarij wanasema hivyo. قال الإمام أحمد المتوفى سنة 41 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: ومن مات من أهل القبلة موحدا يصلى عليه ويستغفر له ولا تترك الصلاة عليه لذنب أذنبه صغيرا كان أو كبيرا وأمره إلى الله عز وجل. Atakayekufa katika Uislamu muwahidan, hali ya kuwa ni mtu wa tauhidi, si mshirikina. Atakayekufa katika Uislamu muwahidan, hali ya kuwa ni mtu wa tauhid, yusalla alayhi, husaliwa huyo, wayustaghfaru lahu, na huombewa msamaha kwa Allah, wala tutraku salatu alayhi lidhanbin adhnabahu, hawachi kusaliwa kwa dhambi aliyoifanya, saghiran kana au kabira, hiyo ni dhambi ndogo au ni kubwa. Wa amruhu ila Allah azza wa jalla, jambo lake liko kwa Allah azza wa jalla, kwamba akitaka atamsamehe, akitaka atamwadhibu kwanza, kisha amuondoe katika adhabu, amtie katika rahma, maadam ni muwahid, amekufa si mshirikina, si kafiri. قال الإمام علي بن المديني المتوفى سنة 34 بعد 200 رحمه الله: ومن مات من أهل القبلة موحدا مصليا صلينا عليه واستغفرنا له لا نحجب الاستغفار ولا ندع الصلاة عليه لذنب صغير أم كبير أمره إلى الله عز وجل. Atakayekufa katika Uislamu hali ya kuwa ni mtu wa tauhidi, hali ya kuwa ni mwenye kusali, tutamsalia na tutamwombea msamaha. Hatumzuilii kumwombea msamaha wala hatuachi kumsalia kwa dhambi ndogo au kubwa. Wala nadau salata alayhi lidhambin saghirin am kabirin, hatuachi kumsalia kwa dhambi ndogo au kubwa. Amruhu ila Allahi azza wa jalla, jambo lake liko kwa Allah azza wa jalla. قال الإمام البخاري والمتوفى سنة 56 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: ولم يكونوا يكفرون أحدا من أهل القبلة بالذنب، hawakuwa Ahlusunna wal Jamaa wakimkufurisha yoyote katika Uislamu kwa dhambi aliyoifanya, liqaulihi ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina, lakini anasamehe dhambi iliyo chini ya hiyo kwa anayemtaka. Kwa kauli hii ni kwamba Muislamu akifariki hakufurishwi. La walam yakunu yukaffiruna ahadan min ahli alqibla bidhambi, Liqaulihi ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehi kufanyiwa ushirikina. Mshirikina akifa na ushirikina wake huyo hasamehewi wala haswaliwi wala hazikwi na Waislamu huyo, sababu amekufa ni mshirikina, amekufa ni kafiri. وقيل لسهل التستري المتوفى سنة 83 بعد 200 رحمه الله: متى يعلم الرجل أنه على السنة والجماعة؟ قال: إذا عرف من نفسه 10 خصال، وذكر منها: ولا يترك الصلاة على من يموت من أهل القبلة بالذنب. Lini mtu atajua kwamba yeye yuko katika sunna na jamaa, katika ahli sunna wal jamaa? Akijua katika nafsi yake mambo 10, akataja katika hayo, wala hawachi kumsalia atakayekufa katika Uislamu kwa dhambi, hata wacha kumsalia man yamutu min ahli alqibla bidhambi, hata hacha kumsalia Muislamu aliyekufa kwa dhambi aliyokuwa akifanya, hawachi kumsalia huyo, atakuwa katika ahli sunna wal jamaa. قال الإمام ابن أبي حاتم المتوفى سنة 27 بعد 300 رحمه الله في اعتقاد الرازيين: ولا نكفر أهل القبلة بذنوبهم ونكل سرائرهم إلى الله عز وجل. Hatuwakufurishi Waislamu kwa madhambi yao. Wala nukaffiru ahla alqiblati bidhunubihim, hatuwakufurishi Waislamu kwa madhambi yao. Wanakilu sarairahum ila Allah azza wa jalla, tunategemeza siri zao kwa Allah azza wa jalla, ndiye anayejua siri zao. Lakini kuwakufurisha, hatuwakufurishi Waislamu kwa madhambi yao wanaoyafanya, hatuwakufurishi. Hii ni itikadi ya ahli sunna wal jamaa, kutomkufurisha Muislamu kwa dhambi aliyoifanya. Nakilu sarairahum ila Allah azza wa jalla, Allah ndiye anayejua huyu alikuwa akiacha sala kwa kwamba anapinga sala au kwa uvivu tu. Allah ndiye anayejua, hatujui moyoni mwake, lakini hatumkufurishi maadam ni Muislamu. Tunamjua huyu ni Muislamu huyu, lakini ndani yake hatujui, siri yake hatujui, Allah ndiye anayejua. Lakini kuacha kumsalia au kumkufurisha sivyo. Tumefahamu? Maulama wamekhtalifiana, lazima tuheshimu kauli zote mbili, semi kauli moja. Tuheshimu kauli ya kwamba wanaosema kwamba ni kafiri moja kwa moja, lakini pia wanaosema kwamba sio kafiri, si kumtoa katika Uislamu moja kwa moja, ni asi, ni naqisul iman, kwa sababu ana madhambi ya kuacha sala, ana madhambi ya kutofunga, lakini kumkufurisha Muislamu ni jambo zito. قال الإمام ابن أبي داود المتوفى سنة 16 بعد 300 من الهجرة رحمه الله: ولا تكفرن أهل الصلاة وإن عصوا فكلهم يعصي وذو العرش يصفح، ولا تعتقد رأي الخوارج إنه مقال لمن يهواه يردي ويفضح. ولا تكفرن أهل الصلاة، usiwakufurishe watu wa sala, Waislamu yani. Watu wa sala ni Waislamu, Usiwakufurishe Waislamu wa in asau, hata wakifanya maasi, fakulluhum yasi wa dhul arshi yasfahu, kila mmoja katika Waislamu anafanya maasi na mwenye arshi anasamehe. Nani msafi hapa? Fakulluhum yasi wa dhul arshi yasfahu, kila mmoja katika Waislamu anafanya maasi, mwenye arshi Allah ndiye anayesamehe. Wala ta'taqid ra'ya al-khawarij, usitakidi rai ya makhawarij, innahu maqalun liman yahwahu, hayo ni maneno ya mwenye kufuata hawa za nafsi, yurdi, yanayoangamiza, wayafdhahuna, kufedhehesha maneno hayo yao hayo ya kumkufurisha Muislamu mwenye dhambi. Wala ta'taqid ra'ya al-khawarij innahu maqalun liman yahwahu yurdi wa yafdhahu, makala hayo na maneno hayo ni ya watu wa bid'a yanayoangamiza na kufedhehesha. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam.